Tunaelekea hapa kuweza kuona ambao wanapenda kukimbia kimbia namna gani vipi, kuna raba unyama huu hapa unaweza ukanunua ukaendelea kuenjoy yani namna fulani tupita hapa. Lakini mbali na hivyo pia kuna mali zingine hapa. Kuna wale wazee wa jogging bwana, Lushoto milima mikali namna gani vipi, unapasha misuli joto uweze kupata namna fulani kuweza kuepuka maradhi hapa na pale, maradhi nyemelezi. Bwana unakimbiaga?
Mimi nakimbiaga.
Ah, unakimbia.
Mimi mwana
Hivi hapa mpaka soni kuna umbali gani?
Hapo choni.
Hapa soni umbali gani?
Mita 25.
25? Uhakika?
Uhakika.
Labako kimbilio chagua ipi hapa?
Hapo. Midundo ipo ya kutosha hapo.
Chagua dundo wakimbilia sasa tuone.
Oh, mbala ni usheji.
Ehe.
Oh, ni.
Eh, bwana jamaa nyama yake akimbilia hapo bwana. Okay fine, tupo na mzee Inga kunu vyaitika. Tunataka tupige story bwana na yeye hapa tuweze kuona kinachoendelea. Eh bwana Mwarabu ame
Ah, Mwarabu aweza
Sawa, eh bwana inakuwaje mzee wa kuhinga kunu vyaitika? Tupo kwa bwana siku ya leo. Vipi hali?
Salama tu. Vipi?
Mama anaenda?
Fresh.
Bwana naona unyama mwanangu. Unajua mimi mweusi nikivaa dundo kama hili hapa, kama linakaa sana mguuni kwangu inakuwa uhakika hivi. Sawa, ile unanuziaje ile?
Hii bwana nitakuzia tu 25.
25?
Eh.
Ah mwanangu, bwana nauli ya dara kabisa hii.
Ah ah.
Eh.
Hiyo ndio fresh. Ukipiga mahesabu ya nauli ya daa hutafika.
Hebu tufanye kitu kimoja cha msingi sawa. Ile dundo sasa fanya kitu kimoja. Fanya nauli ya Korogwe.
Okay, utatoa 150.
150?
Eh.
Au sio?
Eh.
Nauli ya Chalinze.
Eh.
Sasa jamaa wanahinga kunu vyaitika. Iko ni kisambaa kwamba yani ipo hivyo. Sawa. Eh bwana, leo Mwarabu analoa.
Mwarabu lazima aloe.
Kwa nini?
Lazima aloe. Yuko nyumbani. Na mechi tunamaliza nyumbani.
Aha, sasa ukishinda leo nyumbani unaweka kuchukua ubingwa?
Upo. Lazima nichukue.
Kuna moja ya mtu nimemsikia akisema kwamba kombe haliwezi kuja Bongo sababu Bongo kuna moshi. Yaani kwamba kombe ni la Waarabu kutokana na uwekezaji na kila kitu. Kwa hiyo imekaaje?
Ah, hiyo hamna. Hakuna moshi aina yoyote. Kitu imetulia.
Ndio.
Tunamaliza mechi, tunaenda kupewa mzigo wetu kule, tunarudi.
Sawa, kumbuka kwamba Mwarabu ana timu tatu katika zile ambazo zimebaki kwenye fainali hizi mbili, yaani klabu bingwa na shirikisho. Klabu bingwa ameenda Wydad, ameenda na Al Ahly. Shirikisho ameenda huyu hapa Alger na Yanga. Je, unahisi wapi tunakwama sisi watu weusi kwenye uwekezaji wa mpira?
Sisi bwana, kitu ambacho tunakwama yani kwa ajili watu wanatakiwa waangalie kwamba ukiwa unaona mchezaji yuko vizuri, mpe nafasi, usimbanie mchezaji. Ukiangalia mchezaji huyu hajafiti kwenye mazoezi, basi mtoe, mwingize mwenzake.
Sawa, unavyosema hivyo unanishangaza kidogo kwa sababu kuna muda ameonekana Fiston Kalala Mayele akiwa game imemkataa kabisa, lakini kocha analazimisha aendelee kucheza baada ya dakika 90 kuisha. Hii inatengeneza picha gani kwa klabu ya Yanga?
Ukiona yule mtu sasa ukimwona ameba, muingizie mwenzake ili wale watu wasilete pressure sana. Akiwa na mwenzake, kwa hiyo mwingine akimkapa Fiston Kalala, na mwingine nafasi pata asiichezee, aitumie.
Sawa, kuna kitu kimoja. Khalid Aucho ni mmoja wa wachezaji ambao wana exposure kubwa kwenye mpira wa miguu. Amecheza Ulaya, amecheza Uarabuni na amecheza hapa hivi na anafanya vizuri sana. Je, unahisi kwamba wa Khalid Aucho ndani ya Costa Yanga leo ile timu?
Hapana.
Kwa nini?
Wachezaji wapo wengine, sio yeye tu, wapo wengine. Ina maana yoyote ambaye yuko kwenye klabu ya Yanga ni mchezaji. Kwa hiyo yoyote lazima umuingize, sio lazima huyo. Hapana, lazima ana mwenzake, basi mwenzake umuingize.
Sawa, hebu tupe matokeo ya Yanga ya leo.
Leo ni 4.
Nne ngapi?
Ni 4 bila.
Uhakika kabisa?
Huo ni uhakika, 4 bila.
Una uhakika gani?
Na uhakika tuko nyumbani. Washabiki wote wako ndani. Kwa hiyo lazima tushinde. Tuko nyumbani, lazima tuchezee nyumbani ili tumalize mechi mapema. Sio twende kule kuna sijui nini.
Sawa, kuna kauli moja ya Kisambaa anasema kwamba mwenda mzi ni mwendendai.
Mwena nyumba yakwe ne mwena mzi wakwe lazima ukoshoe mwe nyumba yako vyedi. Ushe mtandishize mhela hedi. Ukundiwe iwe unetandisha kwanza vyedi mwenye.
Usitie hedi wewe.
Ule unelala hedi.
Ambuze.
Iko hivyo.
Bwana kuita hinga kunuvyaitika namna hiyo familia wadau ya game ya baadaye ya Yanga dhidi ya USM Alger kutokea pale nchini. Lakini kumbuka ni mtanange ambao unakuwa na maswali mengi sana, kwa sababu tayari Yanga katika historia yake ni kwamba miaka ya usoni hivi amefanikiwa kuweza kumuonea Monastir peke yake baada ya kumfunga pale kwa Mkapa, lakini wengine wote wanakujaga waga na mtu waga ni shai. Mimi nikwambie tu baki na sisi, baada ya mtanange tutakuja tena kukupa updates hapa na pale. Uwe na wakati mwema pia.